Naam, hapa nilipo leo ni katika hospitali ya wilaya ya Ulanga. Nimefika huku kiwa tu ni katika harakati za kutafuta habari. Nimefika hapa katika hospitali hii ya wilaya ya Ulanga baada ya kuwepo na changamoto ya ngedere kuvamia hospitali hii. Wagonjwa na wakazi wa maeneo haya wanasema ngedere wanaotoka katika msitu wa jirani wamekuwa wakiingia hapa na kuchukua nguo pamoja na vyakula vya wagonjwa. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganisha na wananchi usikie ni nini ambacho wanakizungumza kuhusiana na uvamizi wa ngedere hawa.
Nataka nitoe changamoto ambazo zipo ndani ya hospitali ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Mheshimiwa Mbunge, naomba uzipokee kwa mikono miwili. Changamoto ya kwanza hospitali hii ni wauguzi, madaktari na manesi. Tuna madaktari wachache kulingana na wodi kama mlivyotembelea kuziona, hawakizi mahitaji ya wagonjwa. Manesi hawana muda wa kupumzika. Akiingia asubuhi anatoka saa 2, wa saa 8 naye hajulikani kwa sababu wako wachache sana. La pili, Mheshimiwa Mbunge, hii ni hospitali. Kweli tunaingiliwa na nyani mpaka maudini, kitu kama hiki hakiwezekani. Leo wameona aibu nyani kukaa kwenye mti huu.
Mama, ngoja ngoja kwanza mama, taratibu kwanza.
Ndio baba.
Nyani unafikaje hapa?
Tuna msitu wa Kasita ambao ni msitu mkubwa sana, ndio.
Ah, kule.
Wanavuka kuja huku. Ule mlango ukibaki wazi kidogo tu ameshaingia ndani. Wanaingia, wanafungua kabati, wanabeba vyakula, wanabeba nguo, wanaondoka nazo. Saa hizi wameona aibu kuingia kwa sababu watu wako wengi, mti wao ni huu.
Na mheshimiwa mbunge yupo.
Na Mheshimiwa Mbunge, ni kitendo cha aibu. Nasikia? Mheshimiwa Mbunge, hospitali hii ina mali nyingi za serikali. Ulinzi ni mdogo.
Tatizo hili limeibuliwa wakati wa ziara ya mbunge wa jimbo la Ulanga, na hapa anazungumza namna ambavyo na yeye atasaidia kukabiliana na changamoto hii ya uvamizi wa ngedere kutoka katika misitu ya jirani ambayo inazunguka hospitali hii.
Swala la wauguzi ni swala la serikali kuu, na nimelizungumzia kilio chetu nimekipeleka huko mbele na nilikaa mpaka na waziri tukazungumza, na ndio maana Mama Samia sasa hivi anajipanga kuajiri, anatoa ajira mpya. Kwa hiyo tuamini kwamba tutapata kupata tena wauguzi wengine, yani wahudumu wa afya. Hiyo ni changamoto ukizungumzia, ni changamoto ya Tanzania nzima. Yaani Tanzania nzima wauguzi ambao tunao ni asilimia, sidhani kama inazidi 50%. Kwa hiyo ina maana sisi hapa wenyewe tuna upungufu wa zaidi ya 50% ya wauguzi. Kweli ni swala la serikali kuu. Hili swala la ngedere wanaokuja hapa mpaka Odini sasa sijajua ili mimi nifanyeje. Fence itakuwa ndefu sana, wanaruka wale. Sijui, labda tujadiliane tuone tutafanyaje, maana ukiweka fence, kwa sababu ile fence pale anaruka, labda tuweke sijui nini ambacho itaweza kuzuia, lakini nimelipokea na lenyewe pia tutaenda kulifanyia kazi.
Tumezungumza na kaimu mganga mkuu wa hospitali hii ya wilaya kutaka kujua ukubwa wa tatizo hili.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Stefano Simon Liwemba. Mimi nimekaimu ofisi ya mganga mkuu wilaya. Ngedere wametokea msitu wa jirani huko Kasita ambao ni msitu wa kupandwa ambao uko Kasita huko ni ngedere. Kwa hiyo ngedere hao sasa hivi wanatafuta vyakula kwa wanakuja wanajikuta wanaingia hadi huko maeneo ya hospitali kwa kupitia ukanda huu ambao kuna msitu sio makazi ya watu. Sababu wanafuata matunda haya ya msimu. Kwa mfano hapo kwetu hapo unaona huo mti ambao unadondosha matunda. Huu ndio unawavutia sana kuja kula haya matunda. Kwa hiyo ni la msimu, sio muda wote.